Icyubahiro ni icy'Imana. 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 Icyubahiro ni icy'Imana.
Naenda kuimba nyimbo inayosema Jehova jina lake, na Jehova ni jemedari mkuu wa vita. Kama kuna shida ambalo umeleta leo, unaliona kama ni likubwa, hauwezi kulitatua peke yako, lilete kwa Yesu. Yeye ndiye kimbilio letu na yeye ndiye mkombozi wetu. Haleluya, amen. Jehova jina lako, Jehova jina lako, Jehova jina lako, Unayeshindwa, maana ni wewe unayestahili, maana ni wewe unayeweza, maana ni wewe unayeshinda. Bwana, hatujui tunavyoamka, Bwana, hatujui tunavyolala. Baba, tunajikuta tumeamka. Yote ni kwa rehema na neema yako, yote tunawezeshwa nawe Baba, yote tunawezeshwa nawe Masia. Ni nani aliye sawa na wewe? Ni nani aliye sawa na wewe? Ni Mungu yupi yupo duniani sawa na wewe? Wewe utabaki kuwa Mungu juu, hata duniani utabaki kuwa Mungu, hata kuzimuni watashuka, wewe ni mfalme. Hata watu wote Bwana wasiokutii, wewe unaposema neno Bwana, wote wananyenyekea, wote wako chini ya ulinzi, wote wako chini ya amri yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Baba unayetawala dunia, mbingu hata kuzimu. Ni wewe unaweza, ni wewe komanda wa vita, ni wewe unayestahili, ni wewe unayestahili, hakuna mwingine. Japo tunajipandisha mabega, japo tunasema tumefika, japo tunakula na kunywa vizuri, lakini wewe Mungu ni baba wa yatima, wajane. Wewe ni mtakatifu kuliko sisi tunavyojipandisha mabega. Sisi tunavaa vizuri, sisi tunakula na kulala vizuri, lakini wewe Kristo unawajali wajane zaidi yetu, unawajali yatima zaidi yetu, unawajali kila mmoja aliyekuwa chini. Baba uinuliwe, Baba usifiwe. Na kwa muda huyu Bwana tunakusifu, tunakuimbia, tunakuabudu, maana umeleta ukiu ndani mwetu ili tuendelee kukuona, ili tuendelee kukushukuru, ili tuendelee kukutukuza, ili tuendelee Bwana kukuita wewe Mungu usiyewahi kujibu, wewe Mungu usiyekawia, wewe Mungu usiyewahi, wewe unayetenda na kutimiza mapenzi yako sawa sawa na mapenzi yako. Basi Bwana tunalibariki jina lako. Asante tena kwa siku nzuri hii Bwana, umetuandalia chakula cha mwili na cha roho. Ingelikuwa heri Mungu, acha ukafungue masikio yetu ya ndani, maana miili yetu Bwana imekaukiwa, roho zetu pia Bwana zinahitaji kulishwa. Acha Bwana ukazungumze nasi leo, acha Bwana ukanene nasi leo, acha Bwana ukatende Bwana ndani mwetu Mfalme. Acha miili yetu Bwana ibarikiwe, maana ulisema ni chombo chako. Ingelikuwa heri Mtakatifu ukaendelea kututumia kama vile vyombo Bwana, maombi yetu ndipo yatapanda kama vile ubani, kama vile manukato ende kukumotia vizuri. Baba tunakualika, Baba tunakualika, acha utende kwa watoto wako, acha uonekane kamanda wa vita, maana ni wewe unatupigania, ni wewe unayetulinda. Basi Bwana ninalibariki jina lako, ninasema asante, maana utatulisha Bwana, maana utatunywesha Bwana, maana utatuvika Bwana. Aliyekuwa ndani mwako Bwana wala haibiki, wala hanunguniki, wala hapatwi na huzuni. Ni wewe Kristo unayeweza kubadilisha statu ya kila mmoja mahali yako, mahali pa Afrika. Ni wewe Mtakatifu Mungu unayeweza. Basi Bwana, acha uende ukatawala, acha uende ukaongoza shirika hili kwa muda huu na saa hizi, kinyume na mapenzi yako Bwana, tunapinga kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo Mnazareti. Tunavunja distraction zote za wachawi na waroho kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tunakataa usingizi, tunakataa kutoka na kurudi. Namna utapoanza Bwana kuzungumza nasi kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, Bwana ututendee sawa na mapenzi yako. Ni wewe ulipenda siku hii Bwana tuwe wazima na kukutukuza. Ni wewe ulipenda Bwana siku ya leo tena tuliite jina lako. Ni wewe ulipenda Bwana siku ya leo tena tubarikiwe. Ni wewe ulipenda Yesu, maana ni wewe unastahili. Uinuliwe, utukuzwe siku milele yote.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Data wa twese wo mw'ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uruwera, uruwera, uragororotse, uruwera, urera, ubanye natwe Data wera, uvugana natwe byinshi. Ubwoko bwawe N'uyu munsi waduhezagiye, turi imbere yawe tugushima. Urakoze ugejeje ukora mu baririmbyi, wavuganye natwe byinshi, ati tuve mu byaha twihane, ati kandi dusenga ubudasiba. Mwami Imana, urakoze, ubwoko bwawe bwaje mu ngoro bagutazira, wakira amashimwe n'indirimbo zabo, barose n'icyo bagushikanira. Era abandi baje imbokoboko. Mwami Imana, ndagushimiye kubarose ikigira cumi. Mana nyene ububasha, ijambo ryawe riraragana rigashitsa kubw'uwo bemereye. Umuntu wese yakoze mu gira cumi, mugendagendere, wuzurize ibikorwa by'amaboko yiwe, ikigega cyawe ciwe gihora cyuzurijwe nawe, ahoragira ibyo agushikanira. Amashimwe yiwe yakire, isengesho ryaherekeje ikigira cumi ciwe, umubere inyishu. Mwami Imana, urakoze kuri uyu muntu, urakoze kumuteye iteka, urakoze ko azongera kuvuga amashimwe yawe, icyubahiro cyawe muri we n'umuryango wiwe n'ibyiwe, ube mu migambi yiwe. Urakoze Mwami Imana, ngushimiye kubatanze amashikanwa n'amashimwe byose. Mana, ni byawe, ubihezagira, uvyeze, ubitunganye, ubihezagira amaboko yabo naho bakuye, bahore bagira ibyo bagushikanira, ntibaze baza kandi badafise icyo bazanye mu ngoro yawe. N'ubwoko bwawe butarose icyo bushikana, nabo bagenderera ubwira, nabo bagaruka mu ngoro yawe bazogira icyo bagushikanira. Ishikanwa ryawe rikora umurimo ukomeye, ibikorwa byawe ubihezagire, ibikorwa bizokorwa n'aya mashikanwa ubihezagire, izina ryawe rizogere kure kubera igikorwa gikozwe no mu bwoko bwawe. Ndagushimiye ku bana bato nabo bahezagire. Urakoze kugira neza kwawe no mu bakozi. Turi imbere yawe, twongeye kuza mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Haleluya, turi abanyamahirwe, haleluya. Twebwe twatumiwe nawe, turabahirwe, haleluya. Tuguhaye kaze mu mitima yacu, twuguruye imitima yacu n'amatwi yacu ngo twumve ijambo ryawe tuyagira. Mwami Imana, ubwoko bwawe burashagaje. Tembera Mwami w'Imana, abahe kumva ijambo rigiye kuvugwa kuri uyu munsi duteguriye ntiturarimenya. Mwami Imana, kutwemereye uyu mwanya ntudupfeho ubusa, wuzurize uburonderero bwacu, ibiseke twazanye bitahe byuzurijwe nawe. Iri jambo riduha ubuzima bushasha, iri jambo tugiye kumva riduhanure, iri jambo ryawe ritubere ikiranganzira, turigendere ko dushika huri Data, twambare inkomezi isha muri rino jambo ryawe. Uyu mukate w'ubugingo wa buri munsi udushikire, tujye tuwushima. Abakozi bawe urabazi, ndabateriye mu kibengebenge cy'urukundo rwawe Data wera, bahezagire, ubagirire neza, imbabazi zawe zibabeko, atabari bo bavuga babaye ibikoresho byawo. Vugira muri we, vugira muri bo, ubutumwa bwawe bushike kure. Abana bato bahezagirwe nawe, abapapa n'abamama bumve iri jambo rizotugirire ejo hacu heza. Mu izina ryawe Yesu Kristo, twambara ibigwanishwa bivuye muri rino jambo ryawe, itara ryake, tuve mu mwiza bivuye muri iri jambo ryawe, uduhe gutsinda ibitugwanya bivuye muri rino jambo ryawe, shetani n'imigambi yiwe, kugira ngo iri jambo ryawe ntiritugumemo. Ndamwase mu izina ryawe Yesu Kristo, ububereho bwawe bwuzure mwa kino kibanza. Urakoze kuri Imana muri twebwe, ndagushimiye ku byo ubandanya ukora. Ni mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera bahoraho nsenze nizigiye. Amen. Amen.
Yesu Kristo ahabwe icubahiro.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tugeze mu wundi mwanya wo kumva ijambo ry'Imana
Tunakaribia muda wa kusikiza neno la Mungu,
kugira ngo twumve ico Imana yaduteguriye.
ndo tupate chenye Mungu alituandalia.
Dufise abakozi b'Imana babiri.
Heshima Mungu wetu tukifanya hivi.
Ndashimiye abakozi bampaye uyu mwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana.
Na washukuru watumishi wa Mungu wamenipa muda huu wa kusema neno la Mungu.
Imana ibaheze.
Mungu awabariki.
Ubu rero naho tugomba gusoma ijambo ry'Imana
Kwa sasa tunataka kusoma neno la Mungu
mw'ikete Paulo yandikiye Abaromani,
katika cheti Paulo alichokiandikia Warumi
igice cya 15, umurongo wa mbere.
sura yake ya 15 mstari wa kwanza.
Usoma Igiswahili ashobora gusoma.
Msomaji wa Kiswahili atatusomea.
Hanyuma ace asoma uw'ikirundi.
Na kwa Kirundi napo atatusomea.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura yake ya 15 mstari wa kwanza. Inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu. Tunarudilia kusoma, inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Amen.
Amen, amen. Uw'ikirundi
Mu Kirundi, Warumi sura yake ya 13 na mstari wa kwanza, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Umuntu wese nagamburukire abamuganza. Samani 15 muntunge igice ca 15 ku murongo wa mbere.
15.
Twebwe abakomeye dukwiye kwihanganira intege nke z'abadakomeye no kutinezereza. Amen.
Amen, amen. Yesu ashimwe bene data.
Amen.
Ngo twebwe abakomeye dukwiye kwihanganira intege nke z'abadakomeye
Sisi wenye nguvu tunatakiwa kuwavumilia wale wenye udhaifu
no kutinezereza.
na pasipo kujifurahisha.
Amen.
Amen.
Yesu ashimwe bene data.
Amina.
Twebwe ni twebwe, wewe, jewe nawe, twebwe dukomeye, abakomeye mu gakiza,
Sisi, wewe pamoja na mimi, sisi wenye nguvu, walio na nguvu kwenye wokovu,
dukwiye kwihanganira abafise agakiza kakiri gato mukabatera intege.
tunatakiwa kuwavumilia wale ambao ni wadhaifu, tukiwaunga mkono ama tukiwatia nguvu.
Wewe ufise intambwe mu gakiza,
Wewe ambaye tayari ulishapiga hatua kwenye wokovu,
umaze gushika ku ntambwe yo hejuru,
wewe ambaye tayari uko kiwango cha juu,
wewe ni wewe ukwiye kwihanganira
wewe ndiye unayetakiwa kuvumilia
urya gifise intege nke,
yule ambaye bado ni mdhaifu,
abari muri bya bindi by'isi ntabarakura,
ambaye anaishi kwa yale ya kidunia, anakuwa bado hajakomaa.
uba ukwiye kumutera intege
Unahitaji kumtia nguvu
kugira nawe ntasubire inyuma.
ili naye asirudi nyuma.
Wewe wamaze kuja hejuru
Wewe tayari uko kiwango cha juu,
ku ntambwe yo hejuru,
kwenye hatua ya juu,
wa wundi akiri mu by'isi
yule bado yuko kwa ulimwengu,
aricafise intege nke,
bado ana udhaifu,
aricari muri bya bindi by'isi.
bado anayatembelea ya kiulimwengu.
Wewe rero ni wewe ukwiye kumwegera.
Wewe sasa, wewe ndiye unayepashwa kumkaribia.
Ubonye agenda nabi atsitara,
Ukiona anatembea akijikwaa jikwaa,
mwegere n'umutima mwiza,
mkaribie kwa moyo safi.
ureke kumunegura,
Acha kumdharau,
ureke kumusuzugura,
acha kumdharau.
azosubira inyuma kubera wewe.
Huyo anaweza kurudi nyuma kwa sababu yako.
Wewe witwa ngo warateye intambwe mu gakiza,
Wewe ambaye umepiga hatua kwenye wokovu,
niwamusubiza inyuma,
endapo utamrudisha nyuma,
niyaba yari mu busambanyi,
na endapo alikuwa kwenye uzinzi,
ukagenda umutunga urutoki,
halafu ukawa ni wenye unamshuta kidole, unazidi kunongonezana na ndugu zako kuhusu yeye,
ukamujyanira inzara na mwene so, none azocika, azoduga gute muri ya ntambwe ushitseko nawe?
je, atapiga hatua namna gani ili afike kiwango ulichopo wewe?
Wewe wamaze gukura mu gakiza,
Kwako wewe tayari umeshakomaa kwenye wokovu, mkaribie
mwegere nujya mutima mwiza ufise, kubera Yesu yaramaze kugukomeza,
na roho nzuri ulionayo, kwa sababu Yesu ameshakutia nguvu,
Yesu yaramaze kugushira ku ntambwe yo hejuru,
Yesu ameshakuweka kwenye hatua ya juu,
kugira ujya nawe
ili yule naye ambaye anarudi nyuma uweze kumusogeza mbele katika kumtia nguvu.
ariko arasubira inyuma, umusubize imbere mu kumutera intege. Niyo aba ari mu
Na kama yupo kwenye ulevi, usimkimbie na kurudi nyuma.
ntumuhunge ngo usubire inyuma, genda umusange, genda umurondere, nawe aze ashike kuri ya ntambwe washikako.
Nenda umkute, nenda kamtafute, naye aje ili kupitia hatua zile ulizozipitia.
Niyaba ariko aratukana,
Na kama yeye anakuwa na matusi, usimwache, mrudishe,
ntumureke, mugarure, umwegere mu bugwaneza bwawe, kubera waramaze gushika ku ntambwe ibereye Yesu yamaze kugushikanako.
umkaribie kwa upole, kwa sababu umeshafikia kwenye hatua ambayo Yesu amekufikisha.
Imana itubabarire.
Mungu atuhurumie.
Ntugende uramuvuga, ntugende uramurira imisaya,
Usiende unamsema, usiende ukimnungunikia,
umuhanure ngwa hano mwene data, naje narazinyoye, naje naragiye mu busambanyi,
umshauri, njoo ndugu yangu, nami niliwahi kunywa, nami niliwahi kufanya uzinzi,
naje naratukanye, narabesha.
nami niliwahi kuwa nikitukanana na kusema uongo.
Niwagenda ukamubwira mu rupfasoni, mu bugwaneza n'umutima mwiza, azogaruka,
Endapo utazungumza naye kwa upole na unyenyekevu na moyo msafi, atarudi.
azotumbera hahandi b'abaririmbyi bariko bararirimba,
Ataelekea pale waimbaji walipokuwa wakiimba,
aze afukame ngo aha hantu ni heza,
naye atakuja na kupiga magoti akisema, hapa ni pazuri, hapa ni pazuri.
aha hantu ni heza, nawe azohatumbera
Naye atapaelekea,
agire ikirenge mu kindi,
atapima nyayo zake kwenye nyayo za Yesu pale
hahandi wamwereka ko wamugaruye,
ambapo umemwelekeza kwamba umemrudisha, usije ukamkejeli,
ntumunegure, ariko azocaza nawe agukurikira,
naye atakuja na kukufuata.
azocaza avuge ati nanje nshaka ko nshika kuri iyo ntambwe,
Atakuja na akidai, nami nahitaji kufika kwenye hatua hiyo,
kubera uwaducunguye yashaka ko tugira urukundo.
kwa sababu aliyetukomboa yeye anahitaji tuwe na upendo.
Ukunde mwene so, ukunde mwene so nk'uko wikunda.
Umpende nduguyo, umpende ndugu yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Nayo niwaguma umusubiza inyuma kandi ari wewe ufise intambwe yo hejuru,
Endapo utazidi kumrudisha nyuma na wewe uko kwenye ngazi za juu, hayo utaulizwa, hayo utaulizwa na Baba yetu wa mbinguni siku ile ikifika.
ibyo uzobibazwa, ibyo uzobibazwa na Data wo mw'ijuru. Bene Data, muze
Ndugu zangu, njoni
dusengeranire.
tuombeane.
Uyobona yuko yananiranye, nta kinanira Imana.
Huyo unayemwona kwamba ameshindikana, hakuna lolote linalomshinda Mungu.
Yesu yatubambiwe kugira ngo adukize ibyo byose.
Yesu alitundikwa msalabani ili atukomboe na hayo yote.
N'uyo rero ubona ko uriko uraraba ijisho ritameze neza kandi muri
Na huyo ambaye unamtazama kwa jicho baya
azogaruka kubera
atarudi kwa sababu yako.
wewe washyitse intambwe yo hejuru, niyabona umeze neza,
Wewe uliyeko hatua ya juu, atakapoona uko vizuri,
Yesu azomuzana, Yesu azomukorera icyiza kubera wamuhanuye,
Yesu atamrudisha. Yesu atamfanyia kizuri kwa sababu umemshauri,
utamugumize umushyira inyuma ngo atere aje inyuma.
kwa sababu hujazidi kumsukuma ukimsogeza nyuma.
Ya ntambwe yo hejuru Imana yagushikanako,
Ile hatua ya juu Mungu aliyokufikisha,
nawe azoyishike ku bene data.
naye aje afike kwenye hatua hiyo.
Tuze turasengeranira bene
Tuombeane ndugu zangu.
muri uru rugendo,
Kwenye safari hii, ndani ya safari hii, safari ya kwenda mbinguni,
muri uru rugendo rwo kuja mu ijuru, dushaka yuko
tunahitaji ya kwamba
duhanurana.
tushauriane.
Ibi Paulo
Haya Paulo
yahanura Abaromani.
aliyoyashauri Warumi.
Ubu natwe
Kwa sasa
ni wewe, ni jewe, n'ujya ujya
ni wewe, ni mimi, ni huyo huyo
ari muri bya bindi by'isi.
ambaye yumo katika yale ya kidunia.
Wewe Imana yahezagiye ukakira agakiza gakomeye,
Kwako wewe uliyebarikiwa na kupokea wokovu wenye nguvu,
Yesu akagukomeza muri ako gakiza,
Yesu amekutia nguvu kwenye wokovu huo,
Azobona rwa rugendo urimwo.
Ataona safari ile uliomo.
Naraborerwa cyane,
Nilikuwa ni mlevi sana,
naratukana cyane, narasambana cyane.
nilikuwa ni mwenye kutukana sana, nilikuwa ni mzinzi sana.
Niwa wewe wakiriye agakiza kari hejuru,
Wewe uliyepokea wokovu wa hali ya juu,
ukabona uriko uramugarura wa wundi, nawe azovuga ati urya nawe yari mborerwa,
utakapoona ukimrudisha yule, naye atasema yule alikuwa ni mlevi,
urya nawe yarasambana cyane,
yule naye alikuwa ni mzinzi sana,
ariko ubu ari mu gakiza Yesu yaramuha.
lakini kwa sasa ameokolewa, Yesu amemtendea vyema.
Yesu ashimwe bene data. Ni Imana umushire mu maboko y'Imana nawe ashike kuri iyo ntambwe.
Mtu huyo mpe Mungu, muweke mikononi mwa Mungu ili aweze kufikia hatua hiyo.
Yesu ashimwe. Yesu ashimwe.
Amen.
Muri uru rugendo turiko turagendamo
Kwenye safari hii tuliyomo
niyo guterana intege,
ni safari ya kufarijiana,
si iyo gusunikana duterana imigere,
sio safari ya kusukumana na kupigana.
niyo kuza aha muri iyi ngoro y'Imana.
Ni safari ya kuja hapa hekaluni.
Iyi ngoro y'Imana ni ikiza,
Hii ni hekalu, ni sehemu pa kuponea, ndipo ambapo unapata kupona.
ni ivura. Twese tuzoba turi umuhanuye ukamugwa neza, ukamwereka ibyiza, ntumwereke ibibi,
Endapo utamshauri na kumuonyesha mazuri, usimuonyeshe mabaya,
nawe azotora inzira nziza
naye atachukua njia nzuri kama ulioichagua.
nk'iyo watoye. Uzoba umushikanye ku ntambwe y'agakiza keza,
Utakuwa umemfikisha kwenye hatua ya wokovu mzuri,
nawe azovuga ijambo ry'Imana nk'uko urivuga.
naye atahubiri kama vile unavyohubiri.
Yesu niwe azomuduza, kubera Yesu yaramukukijije, n'uwundi azomukiza.
Yesu ndiye atakayempandisha, kwa sababu nawe alikuponya, naye atampandisha.
Yesu ashimwe.
Amen.
Nta majambo menshi,
Sina maneno mengi, lakini tuombeane.
ariko dusengeranire. Wewe usengere mugenzawe,
Umuombee ndugu yako
nawe umusengere
na wewe umuombee,
kugira hebe bya bindi by'isi,
ili aache yale ya ulimwengu anayo, kwa sababu liachana nayo, naye ataachana nayo.
kubera wabivuyemwo nawe azobivamwo burundu. Yesu azomukiza, Yesu azomutabara, amukure muri ka kaboregwe.
Yesu atamponya, Yesu atamuokoa, atamtoa kwenye ulevi.
Naho yoba yarakiriye agakiza akabatizwa, hahandi yahora yinyegeza akagenda gufata agacupa,
Na hata kama alipokea wokovu akabatizwa, pale alipokuwa akijificha, anaenda kunywa pombe akijificha, kunywa sigara,
kunywa agatabi, gusambana mu mpisho,
ukifanya uzinzi kwa siri,
azobona wa wundi yakiriye agakiza ariko aramuhanura mu bugwaneza, nawe agaruke, kubera Yesu azoba yabigucishije ko, nawe ukamwegera ukamuhanura mu bugwaneza.
atamuona yule aliyepokea wokovu akimshauri kwa upole, naye atarudi, kwa sababu ya Yesu atakuwa amekupitishia wewe, na wewe ukamkaribia na kumshauri kwa upole.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ivyo ni byo vyiza mu bana b'Imana.
Hayo ndiyo mazuri kwa wana wa Mungu.
Dukwiye gushigikiranira, tukareka gusuzugurana, tukareka no kugayana.
Tunahitaji kuungana mkono, tuache kudharauliana, tuache na kudharauliana.
Imana nivyo ishaka.
Hayo ndiyo Mungu anayoyataka.
Twese niyo twari turi, twese twakora ibibi,
Wote tulikuwa hapo, wote tulikuwa tukifanya mabaya, lakini alitubadilisha.
ariko yaraduhinduye. Narahinduwe, narahinduwe na Yesu, uko yampinduye nta n'umwe abizi namba. Narahinduwe, narahinduwe na Yesu, uko yampinduye nta n'umwe abizi namba. Amen.
Amen.
Iryo ni ryo jambo nashaka yuko dusangira muri uyu mwanya.
Hilo ndilo neno nilitaka tuchangie kwa muda huu.
Mpwemu w'Imana abandanye abasigurira.
Roho Mtakatifu azidi kuwatafasiria.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa. Barikiwe sana. Tugushimiye Mwami Imana kubw'ijambo, tugushimiye kubw'umukozi ukoresheje, tugushimiye Mwami Imana kubw'amajambo akomeye ahambaye ucishije imbere yacu. Reka Mwami Imana umuhezagire kandi umugirire neza n'uwundi munsi azaronka icyo agaburira ubwoko bwawe. Natwe twumvise Mpwemu wawe ashishikara dusigurire kugira ngo Mwami Imana dutere tuje imbere uzobukoze, n'uwusigaye inyuma nawe umukoreshe kuko uri Imana.
Maze vyose bishishikare bitere bija imbere mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
Tumukaribishe mtumishi wa pili, Pastor Bosco, karibu.
Turahaye kazi umukozi wa kabiri, Mchungaji Bosco, kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, acha nijongee hapa karibu ili mpate kuniona vizuri na mimi nipate kuwaona vizuri.
Reka ndabegere kugira bikunde tubonane neza, kugira bikunde ndababone neza.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, Bwana, nimetamka kwa uweza na mamlaka nikipinga roho chafu kwa muda huu ambao Bwana watu wako hapa, lakini roho chafu Bwana wa kusababisha nafsi za watu wako zisipate kutulia, nimemkemea katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni Mungu na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ni muda wa kusikiliza
Umwanya wo kumviriza
lile ambayo Mungu alikusudia kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
kirya Imana yateguye kuri jewe nawe.
Ila ndakuomba tu sehemu ulipo,
Ariko ndagusaba aho uri
kwa upendo na neema ya Mungu,
ku rukundo rw'Imana ndetse n'ubuntu bwayo,
usikie ni nini Mungu anataka kusema kwa ajili yako.
wumvirize kirya Imana igomba kuvuga kuri wowe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu tuliumbwa kwa neno,
Umuntu yaremwe kubw'ijambo,
na kwa hiyo neno ndiyo ambayo itatuondoa hapa chini ya dunia,
rirya jambo nyene niryo rizodukura mu isi.
na lilo neno ndilo litasababisha wewe uishi na mimi niishi.
Rirya jambo niryo rizotuma ubaho nanje nkabaho.
Lakini inapokuwa muda au unaposikia neno la Mungu,
Iyo hageze igihe cyo kumva ijambo ry'Imana,
unaona halipata nafasi ndani mwako,
rihe umwanya mu mutima wawe,
ujue kwamba kama halitopata nafasi yako, uanze kufikiria ni kitu gani kinachoendelea ndani ya maisha yangu.
ugakomeza kwiyumvira ngo mbega n'igiki kirabandanya mu buzima bwanje ko ijambo riticara mu mutima wanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasikia neno la Mungu,
Igihe uri kurumva ijambo ry'Imana,
uko hapo unasikia neno la Mungu, lakini kwa muda mdogo, wakati unatoka, neno hilo halitendi kazi.
iyo uri hano wumviriza ijambo ry'Imana, ariko ku mwanya mutoya, igihe usohotse, iryo jambo ntirikora akazi muri wewe.
Jiulize, ndani ya maisha yangu ni kitu gani kinachoendelea?
Niwibaze, mbega mu buzima bwanje ni igiki kiko kirakoreka?
Na hiyo muda ujue kwamba kuna sehemu dirisha ya rohoni iko wazi.
Mu uwo mwanya umenye yuko hari umwanya w'impwemu wamaze gutakaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaulize kitu kidogo kabla mimi sijaanza.
Nagomba ndabaze ikintu ntaratangura.
Kwa waliokuwa Jumapili iliyopita,
Abari hano ku cyumweru gishize,
aliyekuwa mwalimu au mhubiri aliongelea kuhusu nini?
wariko arigisha yavuze kuki?
Ndio.
Kanisa ya imani yako ndio itakayo kuponya, na maombi ni nini, na kukuwa na imani ni nini?
Ndio, mwingine?
Uwundi
Naitwa swali kuhusu kwa nini hatuna imani na watumishi wa Mungu.
kubera iki tutafise ukwizera hagati yacu n'abakozi b'Imana?
Mwingine? Bwana Yesu atuhurumie.
Imana itubabarire cyane, Imana itubabarire.
Bwana Yesu atuhurumie. Tunapokuja kanisani, kwanza nitakwambia ndugu mpendwa, ujue unaenda kufanya nini.
Iyo tuje mu rushengero, kwanza umenye ngo mbega inje gukora iki.
Usipo kwanza kujioji ulipokuwa nyumbani
Utabanje ukwibaza ibibazo kiri muhira, yo kuvuga ngo ngiye gukora iki mu rusengero, jewe ndakubwira ngo vyaba vyiza ko woguma muhira.
ya kusema kwamba naenda kufanya nini kanisani, mimi nitakwambia hivi, ni heri ungebaki nyumbani. Utasema, mchungaji, kwa nini unaniambia hivyo?
Wava wibaza ko ari iki mchungaji gutyo.
Sijue nani mlimaji anaenda kulima bila kuandaa mbegu.
Sinzi umurimyi agenda kurima atateguye imbuto, sinzi umurimyi aje mu murima wiwe atagira isuka.
Sijue nani mlimaji ataenda kwenye shamba akiwa hana nini, hana jembe. Hiyo shamba tailima na nini?
Mbega uwo murima azohinga niki?
Ni kwa nini tunatoka nyumbani?
Kubera iki tuva muhira?
Sio ndio ujumbe, lakini nataka nikuandae mapema.
Nagoma ndagutegure hakiri kare.
Unatoka kanisani unajiandaa,
Utegerezwa kuva muhira mu rusengero witeguye, ariko iyo uje hano
Lakini unapokuja unakuja kufanya nini?
uje gukora iki?
Tunachokijua labda ni kujua hata gari yangu nende nikague kama ina mafuta.
Ico nzi coco nuko n'imiduga yacu tuyiraba ko irimwo amavuta.
Wengi tunakagua, tuende kwenye kabati tuone vitu ambavyo vinavyokosa, tuangalie chakula kama hakipo.
Benshi turaja mu kabati kugira turabe yuko hari ivyo kurya bidahari.
Wengi wanakagua maakaunti, anaangalia kwenye akaunti mna pesa gani, kama zimekosa ile ndio yenyewe wanajua.
Benshi baraba akaunti zabo mbega harimwo amafaranga angahe, izabuze ashobora kumenya ngo habuze angahe,
Lakini akague na aenda kufanya nini kanisani?
ariko ntashobora kuraba ngo niki ngiye gukora mu rusengero.
Ingekuwa tunajua tunaenda kufanya nini kanisani,
Yaba twari tuzi ico tugiye gukora mu rusengero,
hata kusahau hatungesahau neno lililopita wiki iliyopita.
nitwokwibagiye mu ndwi ishize, twokwibagira ijambo ryavuzwe.
Mimi sijamdharau mtu,
Jewe sindasuzugura umuntu,
sijadharau mtu.
ntabwo ndasuzugura umuntu,
Labda kwenye akili yako huko unasema mchungaji anataka kutudharau kwa sababu hatujue ile ambayo walifundisha Jumapili iliyopita.
ariko kubw'ubwenge bwawe uravuga ngo mchungaji ariko aradusuzugura avuga ko tuba tuzi ijambo ryigishijwe, ariko sindagusuzugura, ariko ndagomba kukubwira ngo ube hange
Ila mimi sijakudharau, bali nataka kukutia makini ili ujue shetani anafanya kazi kwa ajili yako.
kugira umenye ko shetani akora akazi kuri wewe.
Utakapovumbua kwamba shetani hataki wewe upone,
Numenya ko shetani adashaka wewe gukira,
utakuwa makini.
ico gihe uzogaba.
Utahifadhi kwenye ubao wako wa rohoni.
Mw'ico gihe uzogira ivyo ubitse mu mutima wawe,
Utahifadhi kwenye ubao wako wa rohoni neno lile ambalo utakuwa kwenye shida unakumbuka Jumapili walitufundisha hivi, au walituambia neno kuhusu fulani ama kwenye kitabu fulani, hata nikimbilie basi, ni muda wa shida kwa ile neno waliosema.
uzobika mu mutima wawe ijambo rirya hari uzoba uri mu bibazo. Mbega kuwa Mungu batwigishije canke batubwiye ijambo canke mu gitabo iki? Ati ko ari umwanya rero w'ibibazo, reka mpungire kuri irya jambo.
Sasa kama hauna jembe ya kwenda kulima ile shamba, unaenda shambani kufanya nini?
Nyamba utagira isuka kuja kurima, mbega wagiye mu murima gukora iki?
Ni heri ungebakia nyumbani.
Mbega wagiye mu murima gukora iki?
Ni heri ungebakia nyumbani.
Byari kuba vyiza kuguma mu rugo,
Basi mchungaji akuwe na watu wawili wanaomuelewa.
ariko umuyobozi abe n'abantu babiri bamutahura.
Utanisamee mimi, kuna wakati natumia kama vile mwinjilisti, natumia kama vile nabii kwa yule ambaye anaweza kunielewa.
Ati urambabarira, hari igihe inza nk'umwinjiliste canke nkaza nk'umuvugishwa kuri barya bashobora kuntahura.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilitaka nikukokote ili tuwe sote kwa pamoja, ili ujue shetani anapokutafuta,
Aho nashaka kukwega kugira twese tube hamwe, kugira umenye iyo shetani ari kukurondera, kugira shetani agiye kukwica.
ili shetani kuharibu, haangalie miaka yako, haangalie miaka yako, haangalie cheo chako, haangalie uzuri wako, la hasha, ila naangalia una nini rohoni.
Raba imyaka yawe, raba ubwiza bwawe, ivyo vyose shetani ntabiraba. Shetani araba ngo mbega ufise iki mu mutima wawe?
Yesu alijaribiwa kwa siku ngapi?
Yesu
Muniambie, kwenye siku ngapi alipokuwa kwenye mwili? Ilienea siku ya ngapi? Siku ya ngapi?
ku munsi wa 40,
Sasa we unashindwa na siku moja ama wiki moja kujua neno ambao walifundisha.
wewe urananirwa n'umunsi umwe canke indwi imwe kugira bikunde umenye ijambo wigishije.
Shetani akikujia utajidefendre na nini?
Mbega shetani igihe yogutera, mbega burya urafise ikigwanisho?
Utajidefendre na nini?
Mbega uzogwanira n'iki?
Ye, shetani alimwendea tena kwa maandiko.
Wewe shetani yaguteye ku vyanditswe, wewe ubwawe waribagiye ivyanditswe.
Sasa we unasahau maandiko. Sasa jichukulie uko wapi?
Raba wowe mbega urihe?
Lakini nikikuuliza labda akaunti yako utaniambia hesabu kwa sasa hivi, au nikikuuliza namba zako za simu utanitajia.
Ariko nokubaza muri account wobwira ngo harimwo angahe, ariko nokubaza inamba za telefone, ariko ndakubajije bigishije iki, hange birababaje, uzosanga ari bake cyane bavyibuka.
Lakini nikikuuliza walifundisha nini, ni ole, ni ole, hakuna mtu utakuta, ni wachache tu. Tunaenda wapi?
Turiko turaja hehe?
Na kondoo za Mungu tunazipeleka wapi kama hamtosikia?
Mbega intama z'Imana tuzijana he? Mbega tutariko turumva?
Tufungue Biblia zetu,
Dufungure za Bibiliya zacu,
tufungue kwa haraka ndani ya kitabu cha manabii wadogo
ya tungure rimwe na rimwe mu gitabo c'umuvugishwa mutoya.
ambao wana Biblia huko nyuma, mfungue kwenye kitabu cha Yona.
Mufungure mu gitabo ca Yona,
Yona sura ya kwanza,
ikigabane ca mbere,
ndipo ambapo nafasi tutasoma kwenye hiyo sura yake ya kwanza,
naho nyene dusoma igabane ca mbere,
mstari wa 3 mpaka wa 6.
turasoma guhera ku murongo wa 3 kugera ku murongo wa 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaotafuta maandiko, Dorika, kitabu chako kiko wapi? Fungua Biblia yako.
Abariko bararondera,
Tunaenda na mtu afuatilie. Mtu anaposoma na wewe unasoma, ina maana unaelewa.
ni vyiza ko umuntu ariko arasoma nawe usoma, mw'ico gihe nawe uratahura.
Lakini usiposoma ni kama vile mwanafunzi na mwalimu.
Nutasoma ni nko kurya mukune umwigisha n'umwarimu, umwarimu ariko arigisha
Mwalimu anapofundisha mwanafunzi, akifanya revision naye anachukua ile daftari yake, anafuatilia mwalimu anasema nini.
nagira revision naye yamatora ahubwo ca gitabo canke yakaye akaba ariko arandika.
Inawezekana mwalimu hakusema sahihi na jinsi hapo jinsi kunavyosema.
Birashoboka ko umwigisha urashobora gusanga umwarimu akavuga,
Utapata nafasi ya kuuliza swali.
ushobora gusanga umwarimu yavuze ikintu kidasa n'icanditse, ico gihe urashobora kubaza.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujasoma maandiko matakatifu, ambaye anaandika, andika madhara ya kutoka nje ya kanisa au madhara ya kutoka nje ya meli.
Tutarasoma, wandika ati andika
Meli ni kanisa.
inkurikizi yo kuja inyuma y'urusengero.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingi tunasikia neno la Mungu kuhusu kanisa,
Ni igihe kirekire cyane wumva ijambo ry'Imana mu rusengero,
lakini tunataka tuangalie madhara ya kutoka nje ya kanisa.
ati tugomba turabe inkurikizi yo kuja hanze y'urusengero.
Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanajua kanisa
Benshi bazi urusengero, bazi yuko ko ari inzu gusa.
ni kijengo tu hiki. Wakishakuta kuna ile ubao wanaandika kanisa, wengi wanajua kama ni hivyo.
Babonye pancarte yanditse ko ngo ni urusengero, benshi bazi ko ari uko, ariko urusengero uno munsi turi buvuge ni ukuntu turavuga umutima w'umuntu, turavuga umutima w'umuntu, turavuga umutima w'umuntu.
Lakini kanisa ambao le tutakayoiongelea ni roho ya mtu, nafsi ya mtu, nafsi ya mtu ndiyo kanisa kubwa.
Niko rushengero rukuru cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhara ya kutoka nje ya nini?
Inkurikizi yo kuba hanze y'urusengero.
Lakini kanisa linafananishwa na meli ambayo utakayoiona iko hapo.
Ariko urusengero
Bwana Yesu asifiwe.
ruringanishwa n'ubwato.
Katika hiki kitabu wanazungumza hasa juu ya meli.
Mw'iki gitabo burebure cyane bavuga ubwato.
Na meli mule ilikuwa inabeba vitu vingi.
Burya bwato bwari butwaye ibintu byinshi,
Kila biashara, kila mizigo ya kila aina ilikuwa ndani.
harimo ibidandazwa ndetse imizigo byose byarimo indani n'abantu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika madhara ya kutoka nje ya kanisa.
Andika inkurikizi yo kuba inyuma y'urusengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So neno la Mungu kama limekuja kwangu na kwako, ni ili mimi nipate kupona na wewe upate kupona.
Ijambo ry'Imana, nyamba ijambo ry'Imana ryaje kuri je nawe, ni ukugira jewe nkire nawe ukire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaendelea, asiyenitambua labda nyote mnanitambua, na msimamizi alishanitambulisha jina, sina haja tena kujitaja jina.
Utashoboye kuntahura mwese muranzi, kandi wari kuri programme yamaze kuvuga izina.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana na wasii, vijana nyinyi ndio watumishi wa baadaye wa kesho katika idara zote mlipo.
Abasore ndabasaba, abakiri bato ndabasaba, ni mwebwe bakozi b'Imana b'ejo,
Kwa hiyo ni muda wa Mungu, msikilize Mungu anataka kusema nini kwako na kwangu.
ni mwebwe b'ejo. Umwanya w'ijambo ry'Imana mwumvirize, mbega Imana ishaka kuvuga iki kuri wewe nanje?
Mungu hajanilenga tu, Mungu hajalenga yule mama, Mungu hajalenga mchungaji, Mungu analenga kila mwanadamu.
Imana ntiravuga jewe gusa, Imana ntiravuga urya mama wenyene, Imana ntiravuga muchungaji, Imana iriko ivuga umuntu uwo ari wese yaremwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtoto tafadhali, kama ni kumupa haki yake, mumupe haki yake.
Urya muto, urya mwana ni vyiza yuko mwamuha ibere, tuvuga uko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasomaji Kiingereza, andaa haraka sana kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka hadi 6.
Abasoma icongereza mwitegure cyane muri Yona ikigabane ca mbere, umurongo wa 3 kugera ku murongo wa 6.
Wa Kiswahili naye hivyo na wa Kirundi naye hivyo.
N'uw'igiswahili nawe gutyo nyene, n'uw'ikirundi nawe gutyo nyene.
Bwana Yesu asifiwe. Wa Kiingereza kama umepata tuwe wima, tupate kusikia Mungu anasema nini.
Amen. Nyambo w'icongereza watanguye uhaguruke.
Tuwe wima sote,
Ati twese duhaguruke
tuheshimu neno la Mungu.
kugira twubahe ijambo ry'Imana.
Wa Kiingereza kama uko tayari tusomee kitabu cha Yona
Uw'icongereza nyambo ritaye dusomere igitabo ca Yona
sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 6.
ikigabane ca mbere umurongo wa 3 kugera ku wa 6.
Karibu.
Jonah chapter 1, verse 3 to 6 says, 3.
6.
But Jonah set out to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid his fare and went on board to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord. But the Lord hurled a great wind upon the sea, and such a mighty storm came upon the sea The ship threatened to break up. Then the mariners were afraid, and each cried to his God. They threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten it for them. Jonah, meanwhile, had gone down into the hold of the ship and had lain down and was fast asleep. The captain came and said to him, "What are you doing? What are you doing sound asleep? Get up, call on your God. Perhaps the God will spare us a thought so that we do not perish." Amen.
Amen. Kiswahili
Tunasoma kitabu cha Yona sura yake ya kwanza mstari wa 3 hadi 6 inasema, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
hadi 6.
Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, hahende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi naoza akamwendea akamwambia, huna nini hewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Kirundi.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Yona igice ca mbere umurongo wa 3 kugeza kuri 6. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo Yona atumwa i Ninewi yanse kujayo amigwa n'urufi. Kuri 3, ariko Yona ava hasi ngo ahungire Uhoraho i Tarushishi ave mu nyonga ziwe. Amaze amanuka i Yopa abona ubwato buja i Tarushishi, atanga ikibuguro atambukira muri bwo ngo ajane n'abagiye i Tarushishi ave mu nyonga z'Uhoraho. Maze Uhoraho asuka umuyaga ukomeye mu kiyaga, haba igihuhuta c'inkomezi mu kiyaga, ubwato bushaka kumeneka. Abasoza baratinya, umuntu wese yambaza Imana yiwe, aterera mu kiyaga ibintu vyari mu bwato ngo baburemurure. Ariko Yona we yari yamanutse mu gafuruka ko mu bwato gahera epfo, yigaramiye yisinziriye. Nuko umukuru w'ubwato aja ahari aramubaza ati wabaye ute ga wa gikazatiro we? Vyuka wambaze Imana yawe, kumbure Imana yodusubiza ku mutima ntidupfe. Amena.
Amen. Tupate nafasi.
Reka twicare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia ni habari ya Yona ambaye kwanza alikuwa anajulikana na Mungu.
Wumvise ko ari ijambo rya Yona. Yona yarazwi n'Imana,
Ni mtumishi wa Mungu na pia wa Mungu
kandi yari umukozi w'Imana kandi ndetse umuvugishwa n'Imana,
ambaye anajulikana na Biblia inamtaja.
kandi yarazwi ndetse na Bibiliya iriko iramuvuga,
Na kuna kazi ambazo alizifanya vizuri tu
kandi hari n'akazi kenshi yakoze keza,
ambao Mungu alizifurahia.
kandi Imana yanezerewe ako kazi.
Lakini leo tutaangalia madhara ambayo aliyapata.
Ariko uno munsi tuzoraba inkurikizi yaronse,
Bwana Yesu asifiwe. Na yale madhara yalitokana na nini?
tuzoraba ivyo bibazo canke izo ngorane yahuye nazo.
Na yale madhara yule aliyenitangulia mimi amegusia.
Mbega ivyo bibazo urya yantanguriye yavuze,
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kama vile roho ni huyu ni moja.
kuko umutima ari umwe.
Yona kilichomsababishia kwanza akimbie.
Yona, icatumye Yona yiruka,
Kwa nini Yona akimbie uso wa Mungu?
kubera iki Yona yahunze ubushobozi bw'Imana?
Ni nini iliyosababisha akimbie?
Kubera iki Yona yahunze?
Sifundishe, bali ningekuuliza maswali, bali kwa sababu hiyo muda ni mwingine, nataka nikwambia hivi, kuna vitu ambavyo wewe au mimi vinaweza kusababisha ukimbie uso wa Mungu, japo kila siku unajua uko pamoja na Mungu.
Siniko ndigisha, ariko ndiko ndakubaza. Kubera uwo mwanya n'uwundi nagomba ndakubwire ngo hari ibintu wewe jewe bishobora gutuma vyotuma wohunga Imana, kandi buri munsi uzi neza ko uri kumwe n'Imana.
Kuna mambo ambayo wewe inaweza kusababishia
Hari ibintu vyotuma
unakosana na Mungu wako,
ugasanga uriko uracumura ku Mana yawe.
na ni ile mambo ambayo unayapuuzia ni madogo madogo,
Hariho ibindi ukora ukabona umengo ukabifata ko ari bito,
lakini yanakuletea matatizo.
ariko bikakuzanira ibibazo.
Unayaona ni mepesi.
Urabona cyane ko ari bito,
Mtu akikwambia unaona huyu mtu ananisumbua, unataka ingilia kwenye mambo.
ukabona Imana ikakubwira cyangwa ukavuga ngo uyu muntu ariko arangora, ariko nagomba ndakubwire,
Lakini nikwambia hivi, Mungu aonaye ndani ya moyo wa mtu, ndani ya akili za mtu, yeye hawezi kumficha kitu.
Imana irabona mu mutima w'umuntu, Imana irabona mu bwenge bw'umuntu. Imana ushobora kuyihisha na kimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichosababisha Yona kimbie,
Igituma Yona ngo yiruke,
lakini nakuomba sifundishe.
ndiko ndakubwira, sindiko ndigisha.
Unaweza kuniambia ni kitu gani?
Urashobora kumbwira ngo ni igiki cyatumye Yona ahunga Imana?
Kuna mtu ambaye anayeweza kuniambia tofauti na watumishi ni kitu gani kilisababisha Yona akimbia aende Tarshishi?
Turetse abakozi, ni igiki?
Ndiyo.
Nibaza ko ari kubera ko yari yatumwe n'Imana ahantu, mugabo akaba adashaka kujayo kuburira abantu.
Ya mimi nadhania kama alikuwa alitumwa na Mungu lakini akakatala.
Ndiyo. Sababu ya yeye kutokwenda kule ni sababu gani?
Icatumye atagomba kugenda ni igiki? Walikatala kwa watumishi.
Sababu
Yanse kugenda kuburira abantu bari mu vyaha ahandi hantu yatumwe.
Yani alikatala,
Yashaka babandanye n'ivyo vyaha, ntiyagomba ko babikora.
ndiyo 5 kwa 10. Ingine
yani ilikuwa ni wivu.
wa nini? Kwa nini aliwatilia wivu? Kama wivu ndiyo 6 kwa 10, kama ni wivu, kwa nini alikuwa na hiyo wivu?
Kubera iki yabagiriye ishari? Kuna mwingine kule, kuna dada kule alitia mkono.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yona alikatalaka kwenda kule kwa sababu aliona watu wa Tarsisi ndio waliua familia yake.
Asante, Mungu akubariki. Na wewe?
Yeah, kutokana na historia ya Biblia nasema kama Tarsisi kulikuwa watu wakali sana,
Itarasisi hari abantu bakaze cyane.
ukikuja na unahubiri neno ya Mungu
Ugiye uvuga y'ubutumwa,
watakutosha ngozi.
ati ico gihe bari gushobora no kugutwara n'ubuzima.
Ndiyo, na wewe nijibu ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya sababu kubwa ambayo ilimfanya Yona asiendi Tarshishi
Ndiyo.
Icatumye hataja Itarushishi,
ni ya kwamba Tarshishi ilikuwa ni adui ya Waisraeli.
Ndiyo.
Itarushishi yari umwansi w'ubwoko bw'Abisirayeli.
Yona alijua kwamba nikienda nikiwahubiri huko Tarshishi,
Ndiyo.
Ningenda kubabwira ubutumwa hariya Itarashishi,
hao watu
Watafanyaje?
watatubu.
Akisha tu vilikuweje?
Na wakishatubu, Mungu atawarehemu, atawahurumia.
bajya abantu barihana, kandi Imana irabababarira.
Aha. Sasa kumbe yeye alisababisha. Kwa nini alikataa ni asiende kule? Ni kwa sababu aliona akienda, alijua ndani mwake Mungu yupo ambaye anasikia.
Igituma yanse kugenda hariya, n'abandi bagenda, yarazi ko Imana iri murimwo, ati ningenda hariya, ningenda nkavuga, barya abantu baraza kumva ijwi ry'Imana.
Akisema na wao watafanya nini? Watasikia sauti yake.
Na yeye alikuwa anataka Mungu hiyo siku ipite, Mungu auangamize kabisa, angamize maadui yake.
Aha. Afanye nini? Mungu afanye nini?
Wewe icyo yashaka uwo munsi urengane kugira bikunde bariya bantu bapfe.
Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, kuna mambo ambayo wewe yako kichwani kwako.
Umviriza ndakubwire, hari ibintu wewe biri mu mutwe wawe,
Kuna mambo ambayo umeyaweka ndani ya moyo wako ambayo mpaka ndani mwako yamekuwa ni mizigo,
hari ibintu wabitse mu mutima wawe, uno munsi wowe byamaze kubera nk'umutwaro.
mpaka wewe mwenyewe unaanza kugonda hata kimwili, kwa sababu ya mambo wewe unajiwekea ndani ya moyo.
Wewe ubwawe watanguye no kubona kubw'umubiri kubera hari ibintu ufise mu mutima wawe.
Ukiangalia, ukitazama, wewe unasema nataka Mungu fanye hiki,
Iyo uravye uravuga ngo mwami ndashaka ukore kino.
unataka umkomandie Mungu.
Wewe urashaka gutegeka Imana.
Sababu Yona,
Icatumye Yona,
ukisoma historia ya Biblia ama tafsiri ya Biblia inasema kwamba ni pale wamesema, inasema hivi, sababu ya Yona kukataa kwenda Tarsisi, namba 1 ni kuwa ni hivi, ni kusema kwamba kwanza wale waliua watu, familia yake, wa ndugu zake wote.
iyo usomye histoire ya Bibiliya canke ngo urabe isobanuro ya Bibiliya, iravuga ngo icatumye ngo Yona Ukwanka kuja i Tarushishi, ica mbere kwari kuvuga ngo ica mbere barya Barya bisobanura ko bari barishe umuryango wa Yona.
Aliposikia Mungu anamwambia hivi, Yona, nenda, nenda uambie watu wa Tarsisi watubu.
Yumvise ko Imana imubwiye ngo genda, genda ubabwire barya abantu Tarushishi bihane.
Yona kwanza alijiamini kwanza yeye, kwa kuwa Mungu ameniambia niende, ana lengo ya kuwaponya wale watu.
Ubwa mbere Yona kwanza yabanje kwiyemera, kwavuze ngo Imana mbwiye ngo ngende. Imana ifise umugambi wo gukiza barya bantu.
Ndani ya Yona kulikutaniwa nini? Kama mnaelewa, kulikutaniwa nini ndani ya moyoni mwake?
Mu mutima wa Yona nyamba mutahura hari mwiki?
Nini? Ha?
Kasoro, inzigo, ishavu,
Chuki, Na hasira,
Kisasi.
Kisasi.
ukwihora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maneno yote mnayoongea ndiyo yalikuwa ndani ya nani?
Bijya vyose muriko muravuga, ivyo vyose byari mu mutima wa Yona.
Ndani ya Yona. Kisasi, hasira na kusema, yani kujilipizia.
Ukwihora, ishavu no kuvuga ngo reka nihore.
Pale hakuna maombi ambayo Yona alikuwa akiyaomba kwa muda huo ambayo yatamfurahisha Mungu.
Harya nta masengesho Yona yari gusenga yari kunezera Imana, oya.
La hasha, bali maombi yake yalikuwa ni kutaka kufanya nini?
Ahubwo amasengesho yo kwari ugushaka kugira
Mungu amulipizie kisasi.
Imana imuhorere.
Na hata yeye labda angekutana na mtu kwa mwingine, inawezekana angekamata hata upanga na tenda hivyo, kulingana na kilichokuwa ndani ya nini, ambacho kilikuwa ndani ya nini, kilikuwa wapi?
Iyo nawe aza guhura n'umuntu umwe muri bo, nawe yari gutora umupanga akagira kwica, kuko ivyo byose byari mu mutima. Kuko icyo cyose cyari mu mutima. Icyo cyose cyari he? Cyari mu mutima.
Mtu kuharibika vinaanzia wapi? Tunawaza mabaya. Kwa nini wewe?
Kubera iki twiyumvira bibi?
Kwa nini yule? Kwa nini unawaza mabaya juu ya ndugu yako?
Kubera iki urya? Kubera iki wiyumvira bibi ku mugenzi wawe?
Kwa nini kwenye maligala hamunaongea maneno ambao si sahihi kwa ajili ya ndugu mwingine?
Kubera iki marigara? Kubera iki mutavuga amajambo atari meza?
Amekufanya nini?
Mbega uwo muntu yagukoreye iki? Uwo muntu yagukoreye iki?
Amekufanya nini? Yeye ni kiumbe cha Mungu,
Wewe nawe ni ikiremwa c'Imana.
na yule naye ni kiumbe cha Mungu, na wewe ni kiumbe cha Mungu.
Nurya nawe ni ikiremwa c'Imana. Na wewe uri ikiremwa c'Imana.
Kwa nini unaikala kwenye mambo na mikutano ya kumteta mtu ili kumfanyizia ubaya?
Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki mwiyo muri hamwe? Mbega kubera iki muba muko muravuga umuntu kugira bikunde mumukorere nabi?
Acha nikwambie, kuna watu wengi ni wachawi, kuna uchawi aina nyingi, lakini kuna watu ni wachawi haruki, lakini maneno yake yanamfanya kuwa yeye ni mchawi.
Nagomba ndakubwire, hari abantu benshi ari abarozi, hari uburozi bwinshi, hari n'abantu ari abarozi ntaguruka, ariko amajambo yiwe niyo atuma aba umurozi.
Hata kuongea kwake utavumbua huyu mtu ni mchawi.
Ukuvuga kwiwe uzomenya yuko uyu muntu ni umurozi.
Unitafsiri katika roho yako itakavyokuelekeza sawa, lakini mimi nitakwambia, na yule ambaye Roho wa Mungu atamuelewesha na kumfundisha apate kupona siku ya leo.
Wewe washaka unsobanukirwe uko umutima wawe ugusobanura, ariko je ndakubwira urya mpwemu w'Imana akomeza kumutahuza no kumwigisha kugira bikunde agire kuno munsi.
Ni kwa nini? Ni kwa nini yule ndugu, yule ndugu, yule ndugu sitaki hata nikimuona nasikia vibaya?
Mbega ni kubera iki? Ni kubera iki urya muntu, urya muntu, urya muntu sishaka no kunamubona mu buzima bwanje?
Roho wa nani?
Umutima, umutima, umutima wa Yona, umutima wa Yona, umutima Yona yarafise, umutima Yona yarafise, yarafise umutima w'inzigo.
Wa Yona. Yona alikuwa nayo. Yona alikuwa na ile roho ya nini? Ya chuki. Wewe leo na kesho na miaka nenda rudi, ulisemaka hivi, mimi sitasalimianaka na wale watu.
Wewe imyaka n'indi iragenda waravuze ngo ati jewe sinzogira ndamukanya na bariya bantu.
Wewe ni nani?
Wewe urinde?
Wewe ni nani?
Wewe urinde?
Jiangalie kwanza, wewe ni nani?
Wewe kwanza ni wira, wewe urinde?
Wewe ni nani?
Wewe urinde?
Si kitu, si kitu mbele za Mungu, wewe si kitu.
Wewe nta kintu uri, wewe nta kintu uri imbere y'Imana.
Unashindiwa na nyama.
Wewe gusa
Mtanisamee mimi kutumia hiyo lugha, kwa sababu mnapotoka nje mtasema mimi ni watukana.
ni inyama zonyene zikubesha.
La hasha.
Nimwaja hanze bashobora kuvuga ngo nabatutse, oya.
Kwa nini nasema mtu kama anavyofikiri hivyo anazidiwa na nyama?
Wewe wa muntu, wewe ukwiyumvira wewe ugusumbwa n'inyama.
Kwa sababu nyama wanaipeleka kwenye bucha, naenda naitolea nini?
Ni kubera inyama iyo ujanye kuri buca ukagenda ukayigura amafaranga.
Naitolea nini? Mwenye alileta hiyo nyama anapata nini?
Uwo muntu yazanye iyo nyama akaronka iki?
Lakini wewe ukikufa,
Amafaranga. Ariko wowe nupfa, wowe nupfa, wowe nupfa, wowe nupfa, wowe nupfa, mbarira, mbarira.
hebu niambie, mtu wa roho hii ukikufa, niambie, wanani ambao watakuwa ni tayari kukupokea?
Mbega ni bande bazoyiteguye kwakira?
Ni nani? Ni nani? Kwanza ya namba 1 unakufa tu.
Icambere na mbere, wewe bwa mbere na mbere uzomaze gupfa.
Hivi tunavyojivunia wanasema acha hapo,
Wewe ivyo byose wishimira azoga ati byose sigaho, byose sigaho, ntuzogenda n'ikintu na kimwe.
acha hapo, hata hautaenda na kitu hata kimoja. Sasa juu ya vitu, juu ya akili, juu ya vyeo, juu ya kiburi, tunakamata tunaweka kwenye kichwa, unamdharau ndugu yako.
Kubera ivyo bintu, kubera ubwenge, kubera icubahiro, kubera ivyo byose ugashira mu mutwe, ugasanga uriko urasuzugura mugenzi wawe.
Mungu atuhurumie.
Imana itubabarire, Imana itubabarire.
Mungu atuhurumie. Kile kiburi kinatoka wapi?
Kile kiburi kinatoka wapi?
Kujya kwishira hejuru mbega biva hehe? Mbega kujya kwishira hejuru biva hehe?
Ungekuwa unajua neno la Mungu, haungekuwa na kiburi.
Iyo wazi ijambo ry'Imana ubu buzima bwawe ntabwo wogiye kwishira hejuru.
Ungekuwa unajua neno la Mungu, au ungekuwa unamjua Mungu wa kweli, jinsi anavyo hasira, wewe haungejiinua.
Iyo uba uzi ijambo ry'Imana, iyo by'ukuri yaba wari uzi Imana nyakuri, mbe hakurya Imana ifise inzigo, wewe ntabwo wari kwishira hejuru.
Wewe hamzidi shetani.
Wewe ntabwo wamusumba shetani, wewe n'umusumba shetani.
Wewe hamzidi shetani. Mungu alimuumba akamtengeneza mtu mwenye iko karibu yake.
Imana yaramuremye, Imana iramurema neza, iramushira ndetse n'iruhande rwiwe.
Mungu alikusamini kukuumba mwanadamu,
Wewe Imana yaguteye iteka ryo kurema nk'umuntu, ariko
lakini tena akasema na kuumba kwa mfano wangu.
kandi Imana yavuga ngo wenda kubuvyo bwira duse,
Lakini mbegu ya shetani ndiyo ambayo unaenda kurithi.
ariko urubuto rwa Satani urimo we nubwo wagiye gutorana.
Kwa nini usilizi vya baba yako? Vimeanzia wapi?
Kubera iki utatoranije urubuto rukomoka ku Mana yawe?
Bwana Yesu asifiwe.
Mbega ivyo bihera he?
Ndani ya ndoa, ndani ya ndoa.
Mu ngo, mu bubatse, kubera iki?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kubera iki?
Wewe mwanamke unafikiri unasema hivi,
Wewe umudamu uravuga ngo
kwanza hiki chanaume kingekufa, mimi nibaki yangu tu, niko mjane,
ati umugabo gofuma rupfa nkasigara basi n'umupfakazi, kubera bwira asigaye n'amafaranga.
nibakie na pesa. Pesa tutakuzika, hauende nazo fasi.
Amafaranga tuzokuzika, kandi amafaranga ntawe nawe uzoyajana.
Unalala na mtu kwenye kitanda usiku, lakini unayomuwazia, jua hivi, jua hivi, ndakwambia Mungu hakuna siri ambayo wewe unaweza kumficha.
Uraryama n'umuntu mu gitanda, ariko ugasanga ibyo umutekerezaho, umenya ngo ndakubwira Imana nta banga wowe ufise wohisha Imana.
Unalala na mwanamke usiku, lakini unayoyawaza ni kusema kesho na achana huu mwanamke ni wewe mwingine.
Uraryamana n'umukobwa n'umudamu wawe, ariko icyo utekereza mu mutima wawe, icyo utekereza mu mutima wawe ni ukuvuga ngo ejo ndamuheba maze nzane uwundi.
Wewe yapange ambaye anakuzidi akili yote, rekodi iko kwake.
Wewe n'ivyo rwose biteguwe bigusumbya ubwenge, ariko burya ntutobora gutangura gupfa.
Labda wewe utatangulia kuzidi ule mwanamke, labda wewe mwanamke utatangulia na pesa utaziacha.
Ni wowe wa mudamu ushobora gutangura amafaranga ukashira, kubera ko musuzugura?
Lakini kwa nini mnamdharau? Unasema hivi, mimi kama anipe pesa basi.
Ni kubera atampa amafaranga, ivyo birarangiye.
Nani alikutumana wewe ukaenda ukaolewa? Nani alikutuma?
Ninde yagutumye uje kumurongorwaho?
Hakuna mtu. Kama ungejua kwamba naenda kuolewa na kule kwenye naenda kuolewa niko chini ya mamlaka ya yule anayenitawala, sio pesa zilizokuunganisha na wewe.
Ninde yagutumye uje kumurongorwaho? Iyo uza kumenya yuko ndagiye kubaka, kandi iyo ngiye kubaka ndazi neza neza ko ndi munsi, ko ndi munsi y'itegeko. Oya, si amafaranga yaguhuje n'uwo muntu.
Nasema kwanza na wale ambao tumetoka Afrika tumeoa.
Ndiko ndavuga kuri bajya abantu twavuye muri Afrika twarashatse.
Kwa nini mnafika hapa mnakengeuka?
Mbega kubera iki mushika ngaha mugahinduka, mugashika hano mugahinduka?
Mnakengeuka. Tulitafutana, tulikuwa na pesa.
Mbega ico gihe twaronderana twari dufise amafaranga, twari dufise amafaranga.
Tulikuwa na pesa. Mbona tulikuwa tukilala kwenye milango?
Mbega twaryama ku kirago?
Mbona tulikuwa tukilala kwenye udongo?
Mbega ko twahora turyama, ko twaryama ku isi?
Na hapa hapa ndio kwenye watoto walizaliwa.
Aho nyene abana bavukiye, aho nyene bavukiye abo bana, niyo mpamvu bangana gutyo.
Kwani watoto ndio leo wanafika hivi. Leo unaanza kufundisha watoto, unasema hivi, msimsikie mama yenu ama msimsikie baba yenu,
Ubwo tanga twigisha abana ngo ati ntimumwumvirize mama wanyu, ntimumwumvirize papa wanyu, kubera amafaranga ariko arayonona.
kwa sababu pesa iko na ziharibu. Mama utasamba, baba utasamba, unaharibu wao watoto,
Mwese muzogira urubanza, mwese muzogira urubanza kuko muriko muronona abo bana.
na hakuna mbingu unaingia. Mimi nakuhakikishia, wakati unaharibu ile kizazi ya chini, ili yeye mtoto amchukie baba ama mtoto amchukie mama, ujue hivi hakuna mbingu mimi nakwambia utaingia, kwa sababu kwanza umeua roho ya nani?
Nta juru na rimwe uzoryinjiramo mu gihe uriko urica burya rubyaro ruri mw'isi kugira bikunde umwana yanke nyina canke yanke se, umenye yuko nta juru na rimwe uzojamwo, kubera wamaze kwica umutima wande yurya urya ariko araza.
Ya yule ambaye anakuja. Tel père, tel fils.
Umuhungu nico kimwe na se.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wamama nawaambia hivi, msijidanganye, mnajidanganya hapa kwenye tumefika.
N'abamama ndababwiye ngo
Pepo ya pesa inawapeleka jehanamu.
muribesha mugashika amafaranga ari kubashira jehena.
Kwa nini nasema hivyo? Hakuna siku wewe mtoto akitaka kurithi, zile zote unazitafuta ili ziende kwenu, unazitafuta ili ziende kwenu, lakini huyu mtoto baba anatafuta ni mahali ya nani?
Nta munsi n'umwe wewe umwana azokubaza zija zose uriko urarondera kugira bikunde agende iwanyu, ariko uyu mwana wewe hasi ararondera ni mali ya nani?
Ni mahali ya nani?
Ni mali yande?
Ni mahali ya nani?
Ni mali yande?
Kwa nini nyinyi wanamke mnatafuta, uko na bwana ndani, lakini mawazo yako ni mabaya?
Ya familia. Kubera iki mwebwe abadamu murondera, mwebwe mukarondera mufise umudamu mu nzu, ariko amafaranga urondera ugasanga ibitekerezo vyawe ni bibi,
Unahamisha, unasema kwamba wewe vyako na mimi vyangu.
ugafata amafaranga yose ugafata ngo ufise ibyawe nanjye mfise ibyanje, mbega two tuja mw'ijuru irihe?
Unaenda mbingu ya wapi? Tunaenda mbingu ya wapi? Mbegu ya Yona.
Urubuto rwa Yona.
Yona, Yona.
Yona
Hapo unapoambia watoto hivyo, huyu mtoto anamchukia nani?
agiye muriko murabwira abana gutyo, uwo mwana akavuga ngo ni yaki ya se, usanga uwo mwana yanka umuvyeyi umwe.
Anamchukia mzazi moja. Hivi nikisha kuwa na vyangu na mama naye anakuwa na vya kwake, hebu niambie, huyu mtoto tunayezaa atavumbua hiyo siri, ni mbegu gani ambayo ataipokea?
Mbe nimara kubona n'ivyano nujya nawe ukafise ivyiwe, mbega umwana twavyaye, mbega naza kumenya iyo mbega ico gihe ni urubuto uruhe azokwakira?
Mzee Alkad, wakati mtoto anafumbua, Mama Benina wewe mahali unatafuta yako na yeye ya kwake.
Mutamarika, iki gihe umwana akamenya ko mama mbere na wewe ubutunzi urarondera ubwiwe nawe ukarondera ubwiwe, mbega uwo mwana nawe aje inyuma nawe mbega ducagira gute?
Huyu mtoto ambaye naye anakuja nyuma na atafanya nini? Ndiyo sababu wa vijana wetu, watoto wetu wanasema kwamba hivi, sitaki nikaolewa, kwa sababu anapoona ndani ya familia, anapoona ndani mama baba hawaelewani, yani huyu mama na sira anaiweka ndani ya moyo, huyu baba na sira anayoiweka ndani ya moyo, huyu mtoto matokeo yake anasema hapa sitaki nikaoe.
Niyo mpamvu abasore bacu canke abana bacu bavuga ngo je ntabwo nshaka kuzorongorwa. Iyo abonye ingene mu muryango ingene bimeze, iyo abona mama na papa ingene batariko barumvikana, uyu mama ishavu araribika, nayo umugabo nawe ishavu araribika, uyu mwana nawe aravuga ngo aha nanje oya, nanje ntabwo nshaka gusubira mu rugo.
Lakini kumbuka, utampeleka kwenye dhambi.
Ariko wibuke umwana kuri kwamujana mu byaha, wewe ufise iyo ngeso, we niwo mwanya uri kuramujana mu byaha.
Wewe mwenye hiyo tabia utampeleka mtoto kwenye dhambi. Matokeo yake ataanza kuchukua, sitaki nikashare, sitaki nikakuwa hivi.
Uwo mwana we avuga ngo sishaka kuba gutya, sishaka gusangira ikintu na runaka.
Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Vya dunia ni vya nini?
Ivy'isi ni ivy'iki?
Ni vya kupita.
Ivy'isi ni birengana, ariko turashaka kwica uruvyaro ruriko ruraza.
Lakini tunataka tuharibu taifa la baadaye. Nakwambia wewe unayeandaa taifa ya baadaye kuiharibu,
Wewe uriko urica kazoza k'abana,
wewe utaangamizwa mapema kabla ya hiyo taifa.
wewe uzopfa kare n'urwo ruvyaro rutaranaza, kubera Imana irafise umugambi kuri urya ruvyaro, ariko utaye kumwigisha.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Mungu ana lengo na yule. Sasa unaanza kumfundisha hivyo, unamjua jinsi Mungu anavyomwona.
Mbega we urazi ico Imana, ingene Imana imubona?
Hivi mama yangu na baba yangu hapa nilipo, jinsi walivyokuwa wakinijua mdogo, haiko ndio jinsi mimi nilivyo.
Mama na data, mbega icyo banzi nkiri mutoya n'ingene meze uno munsi?
Unadhania walikuwa wanajua ile wakati walikuwa wananilea?
Mbega urya munsi bandera bari bazi ko nzoba ndi haca meze uku?
Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Inyishu ni oya.
Kitu cha kwanza Yona
Ikintu ca mbere Yona camushikiye, icamushikiye ca mbere, icamushikiye ni umudayimoni.
kilichompata ni upepo. Wakati yeye alipotoka kalipa na ule anaenda,
Ico gihe yarishe itike yo kugenda, yinjiye indani mu meri,
anaingia kwenye meli, aliletea watu matatizo.
yazaniye abantu ibyago, yazaniye abantu ibyago bari muri iyo meri.
Aliletea watu matatizo waliokuwa kwenye meli. Matokeo yake ilikuwa ni nini?
Icakurikiye cari iki?
Yeye kuingia tu meli inaenda.
Kugenda gusa mu meri meta kugenda.
Mungu anasema mimi nitakuonesha huko huko kwenye unaenda.
Imana avuga ngo ndakwereka iyo nyene ugiye kugenda.
Akasukuma upepo.
Imana izana inkubi y'umuyaga.
Leo utakula vizuri, leo utatembelea gari, leo utakuwa na pesa, lakini matatizo yatakutoka kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Uno munsi ushobora kurya neza, uno munsi wagenda mu modokari, uno munsi waronka n'amafaranga, ariko ingorane nazo zizokugeramwo kubera wagiye mu bitandukanye n'ubwiza bw'Imana.
Tembelea gari,
Gendera mu modoka, gura n'amazu, ubaka,
nunua manyumba, jenga manyumba. Lakini nikwambie hivi, kama hautembei katika mapenzi ya Mungu,
ariko nagomba ndakubwire ngo ariko nyamba udakutembera mu murongo w'Imana, ivyose ni ivy'ubusa,
vyote ni bure. Wandugu watavila na vingine vitaharibika.
n'ibindi byose bizononekara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yona angejua matokeo ambayo yangempata baadaye,
Uyo niyaza kumenya ibigiye kumubaho,
hangefanya hiyo kosa.
ntabwo ari gukora iryo kosa.
Siri ilibakia ni ya Mungu. Na we mambo ambayo unayoyafanya, wewe unayoyafikiria kuyafanya, pale ndo kwenye fahamu zako zinaishia.
Ibyo ariko ivyo uriko urakora, ivyo uriko urategura gukora, hajya ni ubwenge bwawe buherera.
Lakini Mungu anapoyaona, wewe haujue mawazo yake ya matokeo ambayo yatakayokutokea.
Ariko Imana yo, Imana iriko irabiraba, wowe nuko utazi ibitekerezo vy'Imana, mbega ibigiye kukubaho waraza urya muyaga, urashobora kubona ko unezerewe, urashobora kubona ko unezerewe.
Yule upepo unaweza kuona kwamba una raha, ile raha ambayo wewe unayo, ujue kwamba Mungu atasukuma upepo popote utakapokwenda.
Umenye yuko Imana izozana umuyaga. Iyo yoza hose Imana izozana umuyaga.
Kama umetoka hapo unasema mimi hapa hawezi kunitambua, we nenda tu, ule roho ambayo iko ndani mwako, hata utoke hapa uhame masteti, ubadilishe mainchi, ile roho tu atakutambua kwenye unaenda.
Hati nishikanga ntibazomenya, nishanga ntibazomenya. Ariko urya mutima uri mu ndani wawe, ushake uje n'amastate, uhindwe n'ibihugu, ariko Imana izokwerekana.
Kama ni roho ya uchawi au yaiacha kule nako watakutambua kwamba wewe ni mchawi.
Ariko nyamba ari umutima w'uburozi ufise, we bazomenya ko umurozi.
Kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mwizi, kule kule ambapo utaenda, ile roho itakuwa tu na wewe.
We nyamba umusambanyi, we nyamba umusuma, hariya nyine uriko uragenda, urya mutima, kirya kintu, irya mpwemu iza kuri wese avuga ati uyu muntu ni umusuma,
Kila watu watasema huyu jamani mwizi, kwa sababu iko ndani ya nini?
kuko biri ndani y'iki.
Hauwezi kumwambia mtu jinsi ulivyo, lakini action zako zinakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Ntushobora kubwira umuntu ingene umeze, ariko ivyo ukora birakugaragaza icuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Merikebu, meli ni mfano wa kanisa.
Ye, ni ukuvuga ko ubwo bwato nico kimwe n'urusengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa, mioyo ya watu,
Urusengero mu mitima y'abantu
muna mambo mengi.
harimo ibintu byinshi.
Ili upate ujasiri gani?
Ati mbega wowe izo nguvu uzikura he?
Uanze kujisema, anze kusema ndugu yako, ama uanze kupangia mke wako, ama uanze kumpangia mume wako, kumfanya mubaya ili kushukisha roho yake.
Utanguye kuvuga, utanguye kuvuga mugenzi wawe, utanguye gupangira umudamu wawe, cyangwa utanguye gupangira umugabo wawe, kumugirira nabi kugira bikunde ubabaze umutima wiwe.
Unafikiri nini Mungu yeye aliyemuumba, hata ni mtenda dhambi, hatasema kwa ajili yake?
Mbega Imana we yamuremye, mbega naho by'ukuri ari umunyabyaha, bibaza Imana ko izovuganira wewe?
Mungu atakupiga upepo.
Imana izogukubita, Imana izoguhana.
Utafanya mambo mazuri, lakini yote yataharibika. Utaona wewe unafanya vitu vizuri, lakini baadaye vitaharibika, kwa sababu huyu ambaye unaye unamchukiza, analia.
Uzobona ukora vyiza, ariko nyuma yaho bizokononekara, kuko uyu uri kumwe naye urya uriko urashavuza.
Huyu baba analia, huyu mama analia, hao watoto wanalia.
Raba umugabo ari kurira, raba umudamu ari kurira, aba bana bari kurira.
Wewe haupo, unaona uko tu kwenye raha tu, lakini kumbuka wale watoto kwenye wapo wanasema, baba akirudi ndani ya nyumba, acha mimi niende nilale.
Urabona gusa kuri mu munezero, ariko barya abana aho bari baravuga ngo ati papa naza hano ateka nije kwiryamira.
Huyu mtoto na yeye anasikia baba, ule mtoto mimi nikisema naye hapana, atatoa matusi.
Akavuga ngo oya, reka nje nta muntu ushobora kuganira, yazana ibitutsi.
Huyu mama naye anasema hili ni baba linakuya, acha niingie ndani basi nionekane mimi nalala.
Umubyeyi nawe akavuga ngo oya, papa araje, reka mpunge.
Basi huyu baba anasema nataenda wapi?
Umugabo nawe avuga ati mbega je ndiko ndaja he?
Nataenda wapi? Kunyumba, kunyumba.
Ndaja he? Ndaja muhira, ndaja muhira.
Acha basi nitafute hata shift mbili ili nikuwe na muda mdogo tu wa nyumbani.
Reka basi ndabe n'amashifte n'abiri kugira basi ndabe ko nabona umwanya mutoya kugira sinjire muhira.
Wa mama, sikiliza, ni heri aungeolewa.
Umva abavyeyi, umviriza, byari vyiza by'ukuri nturongogwe.
Utaniambia hivi wanaume wengine wana tabia mbaya.
Abandi bagabo bavuga ati abagabo bafise ingeso mbi.
Nakwambia hivi, nikwambie kitu.
Nagomba ndakubwire ngo
Nyinyi ndio mnazoea kwenye mafiga. Nataka mniambie,
mwebwe mumenyereye mu gikoni, mbega umukate n'icayi, mbega ni iki gikomeye?
kati ya mkate na chai kipi ambayo ni kigumu? Ni chai?
N'icayi ngo n'icayi.
Sawa sawa, ni jibu nzuri. Mwingine? Ni chai tu. Hakuna mwingine?
Umukate ndo mugumu.
Wamama nataka mniambie. Wamama nataka mniambie, mbona vichwa viko chini?
Abamama nagomba mumbwire, mbega uko mukaraba hasi, mbega icayi n'umukate n'igihe gikomeye ko gukora iki?
Kati ya chai na mkate kipi kigumu? Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Chai na mkate, hata niwaambie, chai na mkate ni mfano ni hiyo.
Icayi n'umukate, icayi n'umukate. Mfano ni huyu umuhungu, umugabo
Mwanaume, Bwana Yesu asifiwe.
mu cayi.
Roho apate kuwasaidia.
Imana ibafashe.
Hakuna mkate ambao unaweza kuwa mgumu mbele ya nini?
Nta mukate wokomera kubera iki ku cayi?
Mkate ni nani? Wamama, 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 msije mkatusababishia sisi tufe mapema.
Wa mama, wa mama, abamama, nimuzu mudukwegera ngo dupfe vuba.
Sisi hatuna hukumu. Ukijua jinsi ya kutembea na mimi, utatembea na mimi kwa urahisi tu.
Bavuze ngo abamama mwebwe ntimushake ko dupfa vuba. Ati mwebwe mushatse kutugira abantu boroshe, ni nk'uwo mwanya muradushoboye.
Sisi ni chai,
Ati twebwe ni icayi,
ni mkate.
ati twebwe turi umukate.
Mwanaume ni mkate.
Umugabo n'umukate,
Mbele ya chai ukitia mkate tu inafanya nini?
yani mukate tukutia mu cayi, yani mukate na
Maneno itokayo ndani ya kinywa chako, mawazo ambayo unayo we mama,
amajambo canke ivyipfuzo ufise wa mudamu we
itasababisha roho yangu inatulia.
bizotuma je umutima wanje utekana.
Hata kama ni wanamke 100, ndakuona tu wewe ni mzuri kuzidi wote.
Ati naho boba n'abadamu 10, ati we nzokomeza kubona kuri mwiza gusumba barya.
Maneno yako yatanisababishia mimi hata nikiwa kazini nakimbia mbio naenda nyumbani.
Amajambo yawe azotuma wowe iyo ndi mu kazi ugasanga ndiko ndaja muhira, amajambo yawe azotuma jewe
Maneno yako tu wewe yatanisababishia mimi nipate nafasi ya kufanya nini?
ndonke umwanya
Ya kukujibu ka message ambako umenitumia.
mw'ico gihe kukwishura ka message wanyandikiye.
Dunia wa mama, mimi sijawahukumu, lakini mnashindwa kuelewa mtu aitwaye mwanaume, kwa sababu nyinyi hamjue shetani anawatafuta, anawatafuta, mnajilinganisha na mume.
Isi abamama ariko sindabacira urubanza, ariko mwebwe byabananiye gutahura ati mbega umuhungu ni iki? Ati kuko mwebwe mutazi neza ingene shetani abarondera, mwebwe murashaka
La hasha, upende usipopenda, mwanaume ni mwanaume tu.
kungana n'abagabo, umugabo n'umugabo.
Hebu kama unataka hivyo basi uende kwa watu wa dunia wakugeuze uwe mwanaume.
Ati basi mu bantu b'isi wowe baguhindure ube umugabo.
Uende huko wakugeuze mwanaume, kwa sababu wao wanaweza kukufanya kuwa mwanaume, lakini utakuwa tu uko chini, kwa sababu yule ambaye alinifanya niwe mwanaume Na kukua kichwa, alijua sababu.
Ati bobo, ati barashoboye, ati bobo barashoboye. Imana yashatse ko mba umutwe, Imana irafise impamvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, kanisa, ndoa kama zitarekebika,
Ishengero, urugo, ingo kugira bikunde zitungane, mwebwe abamama
wamama, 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 msikumbwe, msikumbwe na dunia hii.
ntimutwagwe, ntimutwagwe n'isi.
Mtaharibu mume, mnaharibu na watoto.
Murica umugabo kandi murica n'abana.
Upepo mkubwa umekuja kwenu,
Umuyaga munini waje iwanyu,
uje umekuja kwenu kwa wamama.
umuyaga munini waje iwanyu kwa mama.
Ndani pesa ndo kila kitu.
Mu nzu amafaranga nico kintu gikomeye.
Usikie mtu anasema mimi pesa tu ndo kila kitu. Nakwambia hivi, unajidanganya.
Ati amafaranga kuri jewe nivyo bintu byose, uribesha.
Kuwa na pesa zako usiolewe.
Ubana n'amafaranga yawe ngo nturonke umugabo, uwo munsi buri munsi uzokwamurira, uwo munsi uzokwamurira.
Kila siku ni kilio, kila siku ni kilio, kwa sababu Mungu alisema utaolewa.
Imana yavuze ngo utegeza kuzokubaka urugo.
Zile pesa zitakuoa, pesa zitakuoa, utakuwa chini tu ya mwanaume, na pesa utakapokufa zitakuliwa na watu wengine.
Izo amafaranga ntabwo yokubakira, amafaranga ntazokubakira, uzoba hasi y'umugabo, kandi amafaranga nawe uzofise ntazoribwa n'abandi bantu.
Bwana Yesu asifiwe. Yule upepo ambao unazunguruka, wewe ukishamkosea Mungu, ukishamkosea Mungu anakusukumia upepo, ile upepo ili kupeleke labda uelewe kwenye natoka naenda wapi.
Urya mu muyaga uriko urazunguruka, niwa nucumura ku Mana, nucumura ku Mana, Imana ikagushiraho ibyago kugira bijya byago bishobore gutahuza
Lakini usipoelewa hii upepo ni ya Mungu au inatoka kwa shetani, utaumia usipoelewa.
ati utatahura ivyo byago, ibyago ni iby'Imana canke ibya Shetani, ico gihe uzobabara mu gihe utazoba umaze gutahura.
Lakini utaelewa kwa nini?
Ariko uzotahura kubera iki?
Kulingana na jinsi unavyoishi na mwenzio, jinsi unavyoishi na watu, jinsi unavyoishi na watoto.
Kubera wewe ingene ubanye na mugenzi, ingene ubanye n'abantu, ingene ubanye n'abana, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo
Kwa sababu Biblia inasema ibada huanzia wapi?
Nyumbani.
ukuva ku rusengero canke gusenga biherera iwanyu, naho woyikora utari kumwe neza n'Imana, ivyo byose birapfuye.
Huanzia nyumbani. Lakini hautaifanya, hata uifanye, hauko sawa na Mungu, hauko sawa na Mungu, ni bure. Naweza nikafanya ibada, lakini ndani ya akili zangu nawaza nini?
Ndashobora gusenga, ariko mu bitekerezo byanje niko niyumvira iki, niko niyumvira ko uyu tubanye, uyu ndyamana ku gitanda kimwe, ndiko ndamwiyumvira nabi.
Vibaya kwa huyu ambaye nashiriki naye, huyu ambaye nalala naye kitanda kimoja, namfikiria mabaya. Hiyo ibada itakufa bure. Bali ibada ifanyike nafasi ambapo moyo wangu na mwanamke wote uko sawa.
Ubwo gusenga buzopfa ubusa. Ni byiza yuko mu mutima wacu umudamu n'umugabo byose biri sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambacho kilichompata Yona ni hiki:
Ikigira kabiri icatumye Yona
alilala usingizi.
yarasinziriye.
Mtu akishatoka kinyume na mapenzi ya Mungu hupigwa usingizi wa kiroho.
Iyo umuntu yamaze guta ubusabane n'Imana akaja mu gusinzira kubw'impwemu,
Utamwona mtu ni mzima, yupo pamoja na wewe, lakini ukikagua ndani mwake, yani wakinitilia TV hapa na kuangalia vilivyo ndani mwako, wewe tena sio tena yule aliyekuwa, sio yeye, sio yule ambaye namfahamu,
urashobora kubona umuntu ko ari muzima, ariko uravye muri we bagashira TV hajya no kuraba hariya, unaona tena kabisa siyo ule, siyo yule, siyo yule, suja narinzi.
kumbe ni mtu mwingine.
Kumbe n'uwundi muntu waryamye,
Umeshalala usingizi wa nini? Wa ndani. Maneno yako, matendo yako, hisia zako unazoziwaza kwa ajili yangu, kwa ajili ya mkeo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya baba, hazipo, ni tofauti na mapenzi ya Mungu.
waryamye indani, ivyo ukora, ivyo uvuga, ivyo wiyumvira, ivyo wiyumvira kuri jewe, ku bana, kuri papa, bitandukanye n'ivyo Imana yifuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua
Menya neza
ukipoteza kitu cha kumjua Mungu
nutakaza ikintu, nutakaza kumenya Imana,
utapata hasara.
uzahura n'ibibazo byinshi.
Yona bahati yake, bahati ya Yona, sijue kama ndiyo itakuwa ya kwako.
Yona umugisha yagize, sinzi ko ari umugisha uzoba kuri wewe.
Mama, acheni mlago, acheni mlago, yache tu, yache tu, muda unafika, hakuna shida.
Ati mureke ikirago.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnifuate. Mawazo yako ambayo unayawaza kwa ndugu zako, iwe Afrika, iwe iko hapa, iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni ndugu yako, yale mabaya
Ukwiyumvira kuri wewe, uba muri Afrika canke na hano, canke n'umugabo wawe, canke n'umugore wawe, canke n'umugenzi wawe, bijya bibi nutareka bijya upangira bibi, bijya utaka kumubabaza,
usipoacha, unayompangia mabaya, unayopangia kumuumiza, unayoyapanga ili yeye akadhibike, unataka yeye umwingize kwenye dhambi, ujue kwamba Mungu atadili na wewe.
kugira bijya utange kugira bihome ababare, canke umwinjize mu caha, umenye ko Imana izohangana nawe.
Tuwe wima.
Duhaguruke.
Sitaki niite watu hapa, mama, mtanisamehe watumishi wa Mungu,
Ntabwo nshaka guhamagara abantu hano, kuko nitwahamagara abantu hano ntuza kubona umuntu hano, ariko ndazi ni nurya
kwa sababu nikiita watu hapa hautaona mtu. Lakini nina yule ambaye na control nafsi ya kila moja.
mfise urya akontorora umutima umuntu wese.
Na neno lilipokuwa likitamkwa hapa, kila mmoja alikuwa ni hakimu ya moyo wake.
Ijambo riko ravugwa hano, Umwe wese ndazi ko aba wicagirize umutima wiwe.
Ukiita hapa kuna watu wengine hawawezi wakapona
Nuhamagara hano hari abantu badashobora gukira
kwa sababu shetani atamwazima nini?
uko shetani ava amutiza.
Usiende kule wasikone wewe unaenda kutengeneza.
Ntugende hariya ko abantu bahora babona ngo uragiye gutengeneza, ariko hari inzira nyinshi
Lakini kuna njia nyingine kwa neema ya Mungu. Nimetamka kaa la moto,
ushobora meze nk'umuriro.
nimeweka kaa la moto ndani mwako, ile ulimi wako usikuwe mzito kumwambia Mungu.
Nashizemo ikara ariko mu muriro kugira ururimi rwawe, kugira bikunde ururimi rwawe ntirube uremereye kubwira Imana.
Ile ambayo wewe unayowaza mabaya, uzungumuze na moyo wako.
Bijya wowe uri kumvira nabi, nawe ubwire, ubwira ngo Imana mbabarira, simere nka Yona, simere kujya kwa Yona ngo mpave mpanwa.
Mwambie Bwana nisamehe, nisiwe kama vile Yona, nisiingizwe kwenye pigo. Yona aliingizwa kwenye tumbo ya samaki siku 3, lakini najua wewe hauwezi ukaiweza.
Yona yinjijwe mu nda y'ifi iminsi 3, ariko wewe ndazi neza kutoyishobora.
Inawezekana uiweze au usiiweze.
Urashaka kuyishobora cyangwa ntuyishobore.
Mungu anaweza kukupiga, unaenda kushituka usiwe mlemavu.
Imana ashobora kugukubita ugasanga ntabwo cyangwa ukabika imuka ukavuga ngo mbega narozwe canke.
Utasema umelogwa ama umefanya nini? Mtu fulani nikamsema ndakafahamu, la hasha. Bali Mungu anaweza kukuadhibu.
Ariko Imana ashobora kuguhana,
Katika kukuadhibu kupitia mawazo yako ulikuwa nayo mipango mibaya.
ashobora kuguhana ifatiye ku byo wiyumvira cyangwa ibyo utegura, ariko guhana kwako biratandukanye n'umwana w'umuntu.
Sasa na kukuadhibu kwake ni tofauti na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nimekataa neno hili, aliangalia muumini tu, la hasha, linaangalia kila mtu, mkubwa kwa mdogo.
Amen. Nyamba nanse iri jambo, ijambo ntiraba umukristo gusa, riraba umuntu uwo ari we wese, umukuje na mutoya.
Nikisema kwamba mlango itakuwa ni vigumu, labda nione mtumishi anakuja kupiga magoti, mtasema ni nini?
Bivuze ngo ikirago bizoba bigoye kugira ngo mbone umukozi hanze gupfukama hano, ariko ahari umuntu uwo ari we wese yisengere
Lakini sehemu alipo nataka kila mmoja yeye ajiombee ile mawazo mabaya, ile mipango mibaya ambayo imo ndani ya mawazo yake, chuki ambayo Yona alikuwa nayo juu ya kuchukia taifa la Mungu
bijya bitego bibi biri mu mutima bijya Yona yarafise igihe yariko aranka ubwoko bw'Imana kuko bamwiciye.
kwa sababu walimuuia. Anayelipiza kisasi ni Mungu peke yake.
Urya ariko ashaka kwihorera ni Mungu yonyine ishobora guhorera.
Na utakapomtia pale nipiganie, na Mungu atafanya nini?
Imana ushaka kugwanirira, Imana izogira gute?
Lakini kabla ya yote ni wewe kuomba toba.
Ariko inyuma y'ivyo byose ni ivyo byose gusabira imbabazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huko nyuma, simama, kuwa wima, kuwa wima.
Mama hariya uhaguruke.
Mungu anayejua moyo wa kila mtu,
Imana irazi umutima wa kila muntu ari hano.
mawazo yako Mungu anayajua.
Imana iratuzi,
Inawezekana Mungu anifunulie, lakini ni siri yangu na Mungu. Lakini wewe unaijua mapema ambayo unayoyawaza kwa ajili ya ndugu yako, kwa jirani yako.
ariko wewe urabizi kare, urazi ivyo wiyumvira kuri mugenzi wawe, ku mubanyi wawe.
Iwe iko mbali, mwambie Mungu nisamehe. Kama hata iko Afrika, kama iko Marekani, mwambie Mungu ni ule mtu nilikuwa nimesema sitamsemesha kama.
Bwira Imana ngo Imana mbabarira, kugira ngo Imana uriya muntu ariko ndamwiyumvira nawe cyane ariko ndamubona ko sinzosubira kumvugisha, namba agomba no gupfa apfe.
Nilikuwa nimesema hivi hata kufa akufe. Lakini nikwambie hivi, achia Mungu, achia Mungu, achia Mungu.
Nagomba nakubwire ngo rekera Imana, rekera Imana, rekera Mungu.
Wewe utengeneze na Mungu wako, aujue siku na saa ya wewe kukuondoa hapa chini ya jua. Twende tuombe maombi ya kusema hivi: Mungu, naomba lile libaya ni wewe mwenyewe, mtu mwingine asisikie, asisikie.
Ntuzi igihe uzova hano. Udusenge tuvuga ngo Mwami, kirya kibi cose.
Ongea na moyo wako, ongea na akili zako, ongea na fahamu zako, umwambie Mungu, nataka unirehemu pale ambapo mimi kwenye moyo nimepanga mabaya, nimesema mabaya, naomba Bwana siku ya leo upate kunisamehe.
Ati we ganira n'umutima wawe, ganira n'ibitekerezo byawe, bwira Imana ngo ndashaka umbabarire, ndashaka umbabarire. Harya nyene, harya nyene jewe, harya nateguye bibi, harya navuze bibi, ndavuga ngo umunsi kuno munsi mbabarira.
Tuombe. Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti, taifa lako Bwana Mungu wetu Yesu Kristo liko mbele zako Mungu wetu Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti. Yote ambayo Mungu wetu Yesu Kristo, kwa wale ambao Bwana wameingia hapa mchana wa leo, acha Bwana kila mmoja atakaye Bwana kiri katika ukweli, moyo wake Mungu upate kupona, upate kupona. Bwana nakuomba asije akapata madhara kama ile Bwana ya Yona. Yona alitupa na alisababisha watu wapate matatizo na kataa ndani ya kanisa kwa sababu ya dhambi ya mtu, kwa sababu ya matatizo ya mtu. Bwana isababishe watu wote wapate matatizo ndani ya kanisa. Nimesema Mungu, kama vile Bwana chombo ulichokitumia siku ya leo, mwingi wa rehema, mwingi wa upendo, kuwa Bwana na kila aina ya kina baba wa kina mama ndani ya ndoa, ndani ya familia. Tazama mioyo yao wa baba, tazama mioyo yao wa mama, tazama mioyo yao watoto, yote ambao Bwana ilikuwa na kinyume na mapenzi yako. Nimeomba rehema Jehova, Kwa yule anayekubali kwa muda huu na kukiri katika kweli, ukubali Bwana kumsamehe. Mungu, fanya kama jinsi Mungu ulivyotamka, ulivyotaka Bwana siku ya leo, watu wako wapate kupona, wapate kufunguliwa. Asante Mungu na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo naomba ya Bwana nikiamini. Amen.
Amen.
Ndio. Kama unaona wewe mwenyewe hauwezi, karibu utake uwezo wa Roho Mtakatifu
Iyo ubona nyambona we kutoshobora, ariko ugomba gushaka ko gushobozwa na mpwemu w'Imana, woza hano uvuga ngo ese mbega nobiheba gute ko mbona ikintu kirakomeye, uyu
akuwezeshe. Inawezekana ni vitu naangalia, nitawezaje kuviacha, nitaamuaje? Yaani unafikiria hii mbona ni nzito, huyu huyu huyu. Nilikuwa nimeandika kwenye ubao ndani ya roho yangu kwamba huyu mwanaume siwezi nikamsamehe, kwamba huyu mwanamke nilikuwa nimesema hivi nitachukua mwingine mwanamke.
nari naranditse ahantu mu mutima wanje, uyu muntu uyu ntabwo dushobora kumubabarira, uyu mudamu ushobora kumubabarira, nzoto
Huyu baba ananitesa miaka mingi, ni heri nibaki mimi mwenyewe.
uyu papa uyu nashaka kuba ndi umwe jenyene.
Lakini kama unaona hauwezi, njoo tualike Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, msaada mkuu.
Nyambona udashoboye wowe wenyene, reka duhamagare mpwemu w'Imana kugira wewe ari we mwigisha mukuru canke umufasha mukuru.
Na kama haupo, basi Mungu abariki neno lake.
Nyamba uhari. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi ni chombo tu, nimetimiza ile ambayo Mungu alikusudia siku ya leo. Acha taifa lako ambao Bwana wamekubali kupokea na kugeuzwa tena upya. Acha Mungu siku ya leo wakumbuke tena kwenye kitabu chako cha mbinguni nafasi ambapo ulikuwa Bwana umefuta majina. Acha Bwana Mungu wetu Yesu Kristo majina yao yaandikwe tena upya. Asante Mungu, asante Jehova, taifa ni la kwako, hakuna Myuda, hakuna Myunani. Asante Mungu na kuomba Bwana nikiamini kwa kuwa Mungu utatenda hivyo. Amen.
Nshuti yanje waburiwe kenshi hakuca bugufi byarakunaniye, ico kinogo wimba uzogiheramo. Nshuti yanje waburiwe kenshi hakuca bugufi byarakunaniye, ico Ico kinogo wimba uzogiheramo.
Yewe biruhanya tuzakuzamuka, yewe biruhanya tuzakuzamuka. Nugurusha itorero tuzakuzamuka, yewe biruhanya tuzakuzamuka. Yewe biruhanya tuzakuzamuka, yewe biruhanya tuzakuzamuka. Nugurusha abakozi tuzakuzamuka, yewe biruhanya tuzakuzamuka.
Hari indi si nziza iruta iyi, iyo simbabwira niyo mw'ijuru, nta bibi bibayo nta n'amarira, mu bwami bwa Data ni heza. Hari indi si nziza iruta iyi, iyo simbabwira niyo mw'ijuru, nta bibi bibayo nta n'amarira, mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe bama bamushima, tuzababona tuzamubona, mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe bama bamushima,